Fikiria, mzazi mwanaye anapochagua masomo ya ukemia huwa na fahari isiyo kifani, kwa sababu anaamini juu ya vitu vitatu: uzima wa hapa, kufikiri na umakini pia. Lakini je, wanafikiria linapokuja swala la ajira? Mimi ni Hadija Halifa wa DW. Salia hapo. Katikati ya kitovu cha jiji la kibiashara Dar es Salaam, nimekutana na msichana ambaye amesomea masomo ya ukemia, lakini sasa mambo yamebadilika, ametumbukia katika ubunifu wa viatu. Ni nini siri iliyoko hapo katikati? Njoo nami. Hebu tuhadithie siri hiyo kwa ufupi. Ilikuwaje kutoka kwenye ukemia mpaka kwenye utengenezaji wa viatu?
Nilipokuwa chuo nilikuwa nauza viatu vya Kichina. Kile ambacho China wametuletea ndio hicho hicho utauza. Nikawa nimeshift kutoka kuuza vya Kichina kuja kutengeneza. Na angalia designing kulingana na design ambazo nazipenda natafuta, then nampa fundi ananitengenezea pure leather. Sasa yule fundi akaniambia hivi, hii kazi, hiki kiatu baada ya kukutengenezea unatakiwa utengeneze wewe mwenyewe. Fundi namuona pale anagonga manyundo, mara ameingia kwenye cherehani, mara ameingia kwenye msasa. Yaani naona mbona kazi ni very tough. Naweza kweza nikazifanya. Fundi akaniambia no, unaweza. Ndo akaanza kunifundisha kutengeneza viatu, nikaweza, alhamdulillah, natengeneza mwenyewe.
Kwanza, masomo ni magumu na ni kama umepoteza muda hivi.
Hapana. Mi binafsi naona sijapoteza muda. Kwa sababu chemistry kuna chemical na material. Just like nimetoka kwenye ni kubase in chemical, nimekuja kubase in nini? Material. Kwa mimi bado najiona nina live under chemistry.
Kwa hiyo zikitokea nafasi za ukemia utaenda?
Swali gumu hilo.
Hebu turudi katika msingi wa mazungumzo yetu. Je, umefanikiwa kufikisha biashara yako SADC? Kwani itifaki ya biashara imepewa nafasi na ukizingatia Tanzania ni mwanachama mwenye nguvu?
Biashara bado sijaigawa kwa watu. Ili nipate muda na mimi wa kwenda sehemu tofauti tofauti. Natakiwa niwe na mtu wa raw material anayesimamia raw material, niwe na mtu anayesimamia no manufacturing, niwe na mtu anayesimamia sales. Sasa this time nakuwa ni mimi pekee nimebase katika vitu vyote vitatu.
Nafahamu ajenda ya 50 kwa 50 imetamalaki hapa Tanzania. Napenda kufahamu changamoto ziko wapi katika fursa hii uliyoichagua.
Kwa mfano kazi ambayo sijawahi kuiona mtoto wa kike kaifanya ni kupiga msasa, kutumia mashine hiyo hapo ya msasa. Sijawahi kumuona mtoto wa kike kaifanya. Ila mimi ni kitu ambacho ninacho na fundi wangu kashaniambia utapiga. Sasa ni kitu ambacho nategemea nitafundishwa tu kupiga msasa. Na ni kazi ambayo namuona wote wanaofanya ni ya kiume.
Kutokana na changamoto hizi inanipa sababu ya kuzungumza na watu wa karibu wanaomzunguka Amina. Kutokana na ujasiri wake wa kuzikabili changamoto hizi, je, wao unawapa sababu ya kusonga mbele kwenye uwanja wa mapambano katika maisha?
Yeye ni mwanamke, kwa nini amekuwa jasiri na katika hali ya kupambana afu mimi nishindwe? Kwa hiyo unanipa mimi hamasa kupambana zaidi.
Unapomwona msichana anapambana kama hivi, ukizingatia hadithi na rekodi mbalimbali zinaonyesha kutwezwa kwa utu wa msichana, hii inakupa taswira gani?
Kulingana na uwajibikaji wake. Isitoshe mtoto wa kike afu amejiingiza kwenye swala ambalo kwa wanawake wengine yani kiufupi sidhani kama wangeweza. Kwa hiyo kwangu mimi naona yupo sahihi.
Wasichana wengi wamekuwa waoga yani wa kuanzisha kitu. Yaani mtu either afanye kitu ambacho kipo very simple au akopi kwa mtu. Yaani mtu anakuwa muoga kuanza.
Sikiliza msichana, kile ulichokisomea kisikufunge kutazama kitu katika uwanja wa mapambano ya kimaisha. Nyakua fursa, haijalishi ni ya namna gani, isipokuwa tu isikutweze utu wako. Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri.